Katika mwaka wa fedha ujao, wizara imejiwekea vipaumbele, malengo na majukumu yafuatayo, na ningependa niyasome. Mheshimiwa Spika, kwanza tumepanga kushamirisha kuliko ilivyowahi kutokea huko nyuma diplomasia ya uchumi ili kuchochea uwekezaji, kukuza utalii, kuongeza biashara pamoja na kuwezesha upatikanaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya kugharamia maendeleo ya nchi yetu. Hicho ni kipaumbele na malengo ya kwanza ya wizara yetu. Pili, tutakuza ushirikiano wa uwili wa kimkakati, strategic bilateral relations, pamoja na kuhakikisha kwamba ushiriki wa tija wa Watanzania katika jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa ili kulinda maslahi mapana ya taifa, pamoja na kustawisha diplomasia ya kisasa na kujenga uhusiano wa karibu zaidi na nchi washirika. Tatu, kuifanya Tanzania kuwa na ushawishi na kuwa kinara kwa nchi nyingine katika masuala mtambuka kwenye jumuiya na mashirika ya kikanda na kimataifa, ili Tanzania ikisema isikilizwe, Tanzania ikisema iheshimike. Mheshimiwa Spika, vile vile tutaongoza na kushiriki katika jitihada za kikanda na kimataifa za kudumisha amani, ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa kioo cha amani na usalama kote duniani. Na tano na mwisho, kuboresha mazingira ya kazi kwa watumishi, kuimarisha utawala bora na rasilimali watu, ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi ya ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo ya ofisi, makazi ya watumishi na vitega uchumi katika balozi za Tanzania pamoja na makao makuu ya wizara.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.